Mtazamaji wa Dodoma TV, hapa ni katika kata ya Chang'ombe jijini Dodoma ambapo tumebahatika kuzungumza na Mama Yasin ambaye ni moja kati ya wanawake waliopitia changamoto ya vipigo ndani ya ndoa zao. Ilikuwaje mpaka akaanza kupitia changamoto hiyo na alifanya nini baada ya kupigwa?
Nilikuwa tu nipo nyumbani siku hiyo, nilishinda tu nyumbani mpaka usiku, ila yeye alirudi usiku sana akiwa amelewa. Kwa hiyo kosa kumuuliza wapi na ni usiku sana, kosa ni hilo yani. Na kwa vile alikuwa yuko katika hali ya kawaida, ndo hivyo, ndo hapo malumbano yalipoanzia na kuanza kupigana. Kwamba yani baada ya hapo, yani hivyo, yani nikawa naumwa, isitoshe kutokana na kipigo alichonipiga. Pili ndo hivyo unawaza, isitoshe una familia. Sema labda niondoke, unashindwa. Utaondokaje na una familia, watoto nani atakulelea? Familia zetu ndo kama hivi. Ukirudi nyumbani unaambiwa urudi kwa mumeo na una watoto, utafanyaje? Bidi uvumilie hali halisi iliyopo, ndo hivyo.
Je, wanaume wanadhani kumpiga mwanamke ikiwa amekosea ni kumfunza adabu?
Ile haijengi uhusiano kumpiga. Kinachotakiwa kama kuna uwezekano mnatafarukiana, inatakiwa kuna vyombo vya habari, kuna vyombo vya sheria ili vinaweza kufanyaje kuwapa suluhu kati ya familia na wewe na mke wako. Kupiga mwanamke sio suluhu. Mimi ndani ya nyumba kwanza tukikosana na watoto wakubwa, tukikosana na mama, mimi naingia ndani, tunaingia ndani, tunamaliza ndani kwa ndani, ili hata watoto hawawezi kuelewa kwamba hawa wazazi walikuwa wamegombana. Kwangu mimi siwezi nikagombana mbele ya watoto, kwa sababu ukigombana mbele za watoto, kuna mtoto wa kiume, kuna mtoto wa kike, akisikia mnagombana, ina maana kwamba tayari umeshatengeneza bomu kule aendako, kwamba kumbe hawa wazazi wanaishi hivyo hivyo. Ni sawasawa na mtoto anapokwenda kuanza maisha yake. Anapoenda kuishi maisha yake, si wa kike wa kiume, akisikia nyinyi mnagombana, hata wewe unapotoa nani usia fulani hivi, kuna nasaha fulani huwa unatoa, mwanangu nenda kaishi vizuri. Lakini sasa kama utatoa nasaha wakaishi vizuri wakati wewe ndani ya nyumba hamuishi vizuri, ina kwamba tayari yule mtoto umeshamfunani kashasoma somo baya kule, hawezi kuishi vizuri sana. Naona nyinyi wazazi mnavyoishi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naonaga bora mtoto hata kama mnagombana ndani ya nyumba, mgombane hata nje wasielewe kwamba kuna nini ndani ya nyumba. Hata watoto ikishindikana, unamuita mtu mkubwa, bwana, mimi naona hata mimi nikikosea, mama inabidi aende amuite mtu ambaye anayejulikana, mtu mkubwa, kwamba hili swala huyo bwana anaweza akatufanyaje, akatusuluhisha tukaishi vizuri.
Viongozi wa serikali za mitaa wana nafasi gani katika kutatua migogoro ya vipigo baina ya wanandoa au watu waliopo katika mahusiano? Tunaye hapa ndugu Juma Ikaba, mwenyekiti wa mtaa wa Chang'ombe Sokoni. Kwanza anatueleza, je, wanapokea kesi kama hizo na ni namna gani wanazishughulikia?
Katika mazingira yetu ni vitu ambavyo tunashughulika navyo angalau kila siku au kwa siku mbili tatu havipiti. Vitu ambavyo mahusiano baina ya mke na mume kugombana, walikuwa wanaishi kama wachumba tu wamegombana, kitu na mpenzi wake, ndio vitu ambavyo tunadili navyo sana. Kwa hiyo kwenye ofisi yetu hizi ni vitu ambavyo tunadili navyo kila wakati. Hali ya Chang'ombe tu kwanza naona katika kata za Dodoma, kata yenye heka heka, hatuwezi kuwepa, tuna heka heka nyingi kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu wengi. Na ukishakuwa na mkusanyiko wa watu wengi ndio vitu kama hivi vinatokea. Na kama mlivyoona katika mazingira ya nyumba zetu tunavyoishi hizi, tuna baa nyingi, tuna vitu vya grocery nyingi, tuna vijiwe vingi vya bodaboda. Kwa hiyo hiyo misukosuko lazima vinakuwepo tu vitu hivyo. Vitu vya kwanza kwa vijana wengi nataka elimu. Elimu nataka mnakaa nao chini, mnaelezana hasara zake, faida nini, mnapogombana mnakuwa mnatayarisha nini familia kwa katika mazingira magumu, na hasa kwa vijana. Kwa hiyo nataka muda mwingi utumie kwenye elimu sana. Yaani kuna wengine staili hiyo ndio staili yao ya maisha. Yaani kila wakija kwanza mwarekebishe, warudi wakaendelee kuishi. Watakaa miezi 6 mwaka watarudi tena.
Basi utakuta ndio mfumo wao wa maisha wengine. Wengine inakuwa akishagombana mara moja, akishatokea hapo wameachana. Wengine ndio staili yao. Wewe unaendana nao kwa sababu kuna wengine wakija hapa mkiwapa ushauri, kwa mfano tukaja tukaongea nao leo. Ukiona bado kwenye munkari unaiahirisha kesho. Unaweza kuta wengine wakija kesho, ugomvi tena umeshakuwa haupo. Mnaongea vizuri na hali inakuwa imekwisha. Kuna wengine wakija kesho, moto bado uko pale pale. Basi wale kidogo inabidi mwani mweke tofauti kidogo au kuweza kuwasogeza hatua za mbele zaidi yani.
Wakati mwingine baadhi ya wanawake wamekuwa wanapitia changamoto ya kupigwa na wenza wao, lakini wala hawachukui hatua zozote. Ni kwa nini hawachukui hatua?
Wajumbe wako vizuri, ila sisi yani kwa wanawake muamko kusema kwenda kushtaki labda serikalini, wengi huwa hawaendi. Ndio hivyo, kesi zinaishia tu kwa familia. Yani kwa mfano nimpeleke mwanaume serikalini, je, akinitelekezea familia nitafanyaje? Ndio hivyo.
Katika mazungumzo tumezungumza na msaidizi wa kisheria akitueleza swala hili kisheria limekaaje, mwanamke anatakiwa kufanya nini pindi anapopitia changamoto ya kupigwa.
Kwa wanawake ambao wanapitia unyanyasaji wa kijinsia, ambao wanapigwa ndani za familia zao, aidha katika ndoa, sehemu yoyote ambapo wanakuwa wanafanya shughuli zao ama wanaishi, kuna sheria mbalimbali ambazo zinamsaidia mwanamke katika kuhakikisha kwamba anapata msaada wa kisheria ili aweze kupata haki yake. Kwanza kabisa naweza nikaongelea kwamba wanawake walio wengi hasasa katika matendo ya ubakwaji, haijalishi kwamba ni mwanamke au msichana, matendo ya ubakaji yamezidi kukithiri katika nchi yetu ya Tanzania, unyanyasaji huo wa kijinsia. Ukiangalia matukio ya nyuma na matukio ya sasa hivi ni tofauti. Ina maana idadi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake unazidi kukua. Ukiangalia takwimu ya mwaka 2019 hadi mwaka 2020, matukio ya vipigo kwa wanawake inajumuisha ni 4211, ambapo wakiwemo wanawake 4200 hao wamefanyiwa matukio ya vipigo na kuumizwa miili yao, aidha kwa kukatwa, kuchomwa moto, kuchomwa visu. Ukiangalia Tanzania yetu kuna sheria ambazo sasa zinamsaidia mwanamke ili aweze kupata haki yake kisheria. Kuna dawati la kijinsia ambalo pia mwanamke anaweza akalitumia katika kuripoti matukio ambayo amekuwa amefanyiwa katika familia yake au katika jamii iliyomzunguka. Pia kuna mahakama ambazo mwanamke anaweza akazitumia kwa ajili ya kufikisha hilo swala aweze kutatuliwa. Pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanasheria, kwa mfano kuna chama cha TAWLA ambacho pia kinatoa msaada kwa wanawake ambao wanapitia hivyo vitendo, kuwasaidia ili waweze kufikisha wale wote wanaowafanyia wanawake vitendo hivyo waweze kuchukuliwa sheria na hatimaye kufikishwa mahakamani, kusomewa vifungu ambavyo vinaweza kuwasaidia wao waweze kupata haki zao za msingi. Lakini pia tukiangalia kimataifa, kuna sheria ambazo zimetolewa kimataifa, Umoja wa Mataifa ambayo tunaita United Nations, ambazo zinasema kwamba binadamu wote ni sawa. Hata ukiangalia katiba ya Tanzania pia inasema kwamba Watanzania wote ni sawa na hakuna sheria ambayo inaweza ikaongelea tofauti na katiba inavyosema. Kwa hiyo kutokana na suala hilo kwamba kila mtu ni sawa, basi nihimize kwamba suala hili sio kwamba ni la serikali peke yake. Sisi wenyewe tuna jukumu la kuliangalia pia hili swala. Tunatakiwa tushirikiane. Tunapoona matendo haya yanatokea, tusisubiri hadi mtu akatwe mkono, akatwe kichwa au achomwe ndani au afanyiwe unyanyasaji wowote ule ambao utapelekea mpaka kusababisha kifo chake. Tutumie hizi dawati za kijinsia, mahakama, hata vituo vya polisi pia kupeleka malalamiko hayo. Wanawake wajitokeze, wasione aibu, hata kama ametendewa kitendo ambacho ni aibu, Awe na ujasiri. Tunawahimiza kwamba wajitokeze ili waweze kupatiwa haki yao ya msingi.
Wakati mwingine tunaweza kuchukulia haya mambo kawaida. Leo umepigwa, umekaa kimya. Kesho umekaa kimya. Kesho kutwa unakutana na madhara makubwa zaidi. Ukweli ni kwamba unaweza hata kuathirika kisaikolojia, kama anavyobainisha hapa mtaalamu wa saikolojia Bwana Mtahu Mtahu.
Kwanza tunapozungumza kipigo, maana yake tunazungumzia ukatili wa kimwili ambao unaweza kumhusisha mtu mwingine yoyote yule bila kujali ni mwanamke, mwanaume au mtoto. Kwa kifupi sana, kwa sababu tumezungumzia ndoa na tumezungumzia mwanamke, tunaamini mwanamke ndio mtu ambaye anapata changamoto hii kwa kiasi kikubwa, ingawa sio kweli kwamba wanaume hawapati, lakini wanaume huwa wana tabia ya kuficha. Athari gani anaweza akazipata sasa? Ni kwanza anapoteza hali ya kujiamini na hali ya kuthamini ndoa, kwa sababu ndoa ni sehemu ambayo mtu anatakiwa afurahie na ajisikie kwamba kweli ana mtu ambaye ni wa karibu tofauti na watu wengine. Kwa kama anakuwa anapigwa mara nyingi sana, maanake inampotezea ile hamu na ile tabia ya kuamini kwamba ndoa ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mwanamke kama huyu anaweza kashawishi watu wengine wasiolewe, ama yeye anaweza akaondoka kwenye hiyo ndoa. Lakini pia anapoteza ile hali ya kujiamini, self esteem inakuwa chini sana, kwa maana ya kwenye ndoa nani anayekufanya ujiamini ni mwenza wako. Maana yake akikwambia wewe mzuri utajisikia wewe ni mzuri hata kama ni wa kawaida. Akikwambia wewe handsome hata kama sio handsome utajisikia uko juu sana. Yeye anakutengenezea hali ya kujiamini. Lakini kama anakupiga kila siku, maana yake unajaribu kutathmini utu wako wewe na utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo mwanamke anakosa ile hali ya kujiamini na anajiona ni mtu ambaye hana thamani kubwa kwenye maisha yake. Lakini pia kwenye swala la malezi, tunajua kwamba mwanamke ni mtu ambaye anakaa na mtoto au ndio caregiver wa kwanza kabisa kwa mtoto. Pindi anapozaliwa mtoto anakutana na mama. Kinachotokea anakuwa na hasira na mtoto ambazo zimesababishwa na baba yake. Kwa hiyo inaweza ikamwathiri hata kwenye swala la malezi, akawa hayuko vizuri kiasi kwamba anaweza kumfundisha hata yule mtoto swala la ukatili kwa kuamini kwamba ukatili ndio suluhu pekee au ndio suluhu ya msingi katika kusolve matatizo. Lakini pia kama ni mtoto wa kike, maanake atamfundisha kwamba ndoa sio kitu kizuri, ndoa ni kitu ambacho kinafaa kuepukwa, kwa maana ya kwamba yeye hajawahi kufurahia ndoa. Lakini mwisho kabisa nizungumzie ndoa yenyewe halisia, kwa sababu tunapozungumza ndoa hatuzungumzii kupika ugali ama kufanya kitu kingine ama kufuliana. Tunapozungumzia ndoa maana yake ni kuzaliana. Akina mama wengi wanaweza kawa wanapata shida ya uzazi kwa sababu ya kwanza kiakili, lakini pia kimwili wanaweza wakaathirika. Kwa jamii nyingi inaweza ikawa inamlaumu kwamba kwa nini azai, ama mazingira yote anaweza asimridhishe mume wake. Mwanaume akawa anajua kwamba labda mwanamke ana shida nyingine ama anachepuka ama na nini, kumbe ameshaathirika, ameshamuona yule mwanaume hana thamani tena na anafanya kwa sababu tu yupo naye kwenye ndoa. Asante.
Viongozi wa dini wanahusika katika kukemea, kukataa na kupinga ukatili ndani ya jamii. Wana mchango gani kuhakikisha unyanyasaji ikiwemo vipigo havitokei ndani ya ndoa?
Kitu cha kwanza ni muhimu sana kuelewa msingi wa ndoa ni nini na namna ambavyo ndoa Mungu aliitengeneza, kwa sababu unapoelewa msingi wa ndoa au unapoelewa namna ambavyo Mungu aliumba ndoa hivyo, ni rahisi sana kujua ni nini ambacho kinatendwa pale kwenye ndoa ambacho sio sahihi na ni nini ambacho ni sahihi. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwenye ndoa, wengine wanasema ni unyanyasaji, lakini ukweli ni kwamba inawezekana ni mtu anataka anachotaka yeye. Alafu vingine ni kweli kabisa inaonekana ni ukatili na ni unyanyasaji. Kwa hivyo kitu cha kwanza huwa tunafundisha makanisani msingi wa ndoa, utaratibu wa ndoa, taasisi ya ndoa inatakiwa kuwa vipi, mwanaume nafasi yake kwenye ndoa ni ipi na majukumu alionayo, mwanamke nafasi yake kwenye ndoa ni ipi na majukumu alionayo. Lingine kama kanisa huwa tunafundisha mwanamke ya kwamba lazima muelewe mtoa haki, kwa sababu Mungu ndio anayetoa haki katika masuala ya ndoa. Kumbuka hakuna mwanadamu ambaye ni mwanzilishi wa mahusiano, hakuna mwanadamu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa. Na tukisema ya kwamba kuna wakati mwingine ndio tutaenda kwa taasisi, tutaenda sehemu mbalimbali, lakini bado unaona ni kama vile umegandamizwa, hujatendewa haki kabisa. Kwa hivyo ukitaka haki ya kweli inatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo lazima uelewe mtoa haki mwenyewe yukoje, huyu Mungu ana namna gani, taratibu zake zikoje. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunafundisha wanandoa Mungu ni nani, Mungu anataka tuishi vipi, ili unapodai haki unakuwa unaelewa unayemdai haki yukoje, kwa sababu maandiko inasema yeye ni baba yetu na tunakuwa na ile haki ya kumuita baba.
Yeye ni baba yetu na tunakuwa na haki ya kumuita baba. Kwa hivyo tunapoelewa nafasi yake katika maisha yetu, tutaelewa ya kwamba anataka kututendea mema, na anapotaka kututendea mema tunahitaji tumuombe, maana maandiko yanasema hatuna maana hatuombi. Namna nyingine ambayo tunahakikisha tunafundisha wanawake na watu mbalimbali, tunatenganisha mawazo ya kibinadamu na mawazo ya kimungu. Kumbuka kila wakati kwenye ndoa kuna hii hali ya kuwa na haki sawa na vitu kama hizo, sio mbaya, lakini lazima tuelewe mipaka yake iko wapi na inatakiwa kuenda kwa utaratibu upi, kwa sababu hata ukiangalia katika uumbaji mwanaume ni tofauti sana na mwanamke, na katika utofauti wake wote wana usawa fulani, wana uwiano fulani, lakini katika differences zao, katika utofauti wao. Kwa hivyo tunawafundisha Mungu alitaka mwanamke awe vipi mbele za Mungu na kwenye ndoa, mwanaume alitakiwa awe vipi katika ndoa na taratibu zake. Hayo yote tunawafundisha.
Mama Yasin, kupitia mazungumzo haya umejifunza nini na unawaambia nini wanawake wenzako ambao nao wamekuwa wakivumilia vipigo hivi bila kuchukua hatua zozote?
Yaani kweli haya mambo yalishapita na wakati. Sasa hivi tunatakiwa, yani kupigana hakutakiwi sasa hivi. Ni kuelekezana, tunatakiwa tuishije ili maisha yasonge.
Vipi kwa upande wako baba, ni hatua zipi sasa utaanza kuzichukua utakaposikia tukio lolote la mume kumpiga mke?
Ile hali sio nzuri, ina maana kwamba kama umemkuta kijana anapiga mke wake, kama umri wangu hivi, nikifika pale inabidi nichukue hatua kwamba kwa nini unampiga na kisa gani cha kumpiga? Kuna vyombo vya serikali, kwa nini msiende nani serikali za mitaa au kwa balozi? Balozi ndio mtoa suluhu ndani ya maisha ya watu wote waliopo katika familia.
Shtuka! Vipigo ni hatari. Vipigo vinaweza kukuletea ulemavu. Vipigo vinaweza kuhatarisha maisha yako. Chukua hatua.